Jina ni John Mark Ababu, Kenya Kwanza Youth President. First, I want to thank all MPs who voted for the Finance Bill 2023. Nimewashukuru sana. What we want is to support the president vision. So nimeshukuru sana all the MPs that voted for the bill. Yangu ni kuambia wacha tupe rais muda tuone chenye anataka kufanya so that anapochange hii nchi ukuwe part of that legacy ambayo anataka kuacha. Lingine mimi nataka kushukuru sana hata Wamuchomba ambayo tulimwacha freely afikirie. You know, the political ideology we might disagree. Disagreeing is agreeing. So as much as Wamuchomba amedisagree na sisi, sisi kama chama hatujamchukulia any disciplinary measures, hatujamwambia sijui aende andike barua kubwa, sijui andike nini, because that shows the maturity of the party and the party must grow. But tumeona hawa watu ambao wanajiita Orange Democratic Movement, but their name doesn't resemble with their action. Tumeona tu Esther Passaris ameongea, ametoa tu maoni yake kusema kwamba hii bill yeye kwa upande wake imemfurahisha, but you have seen amechukulia, ameandikiwa barua kubwa, sijui amekuwa summoned. We need our parties, we need to strengthen our parties. For the parties to be strengthened, let us give whoever is in position that has been elected by the people to reason independently. Na hiyo ndio nataka kumshukuru hata rais wetu ambaye ni party leader wetu. Tulimwona akisema unaruhusiwa kutoa maoni yako, lakini nimeona majority of our MPs walishikana na wakapitisha ile bill. So pia wache iwe kielekezo kwa wale watu ambao wanafukuza watu kwa machama, sijui umekosa nini, wanaita democracy, lakini ukitoa tu your individual opinion yako unafukuzwa. So let us also grow politically. Ya pili, nataka kushukuru sana Bwana Rais kwamba hii the house levy ambayo imekuwa ikiongelewa, mimi personally I've gone through that bill na nimeona why the president has been insisting. First, now it's very open that now it's a house levy. It's already a tax. Hautarudishiwa hiyo pesa. For example, I see many Kenyans complaining and majority of Kenyans who are complaining, si hata wale wenye watakatwa, they don't have a pay slip. I want to give you a simple example. When Buruburu Estate was built in early 60s, let me tell you, until today, you have seen how the estate imekuwa, kila mtu akikuja middle class anahamia huko. Tumeona Jericho Estate, we can give Jericho Estate. It was a well-planned estate that anybody wanted to stay there. Tumeona Gumo Estate, tumeona Makongeni Estate. That was the only project that the government by then ili take measures, watu wakaumia, lakini wakaundia watu manyumba. Today, those houses, they are inheritance houses. Hauwezi pata space Buruburu Estate, huwezi pata space pale Jericho Estate, huwezi pata estate pale Gumo Estate. It's inheritance. When mzee ana retire anaenda nyumbani, anaita mtoto wake ana inherit. Because of what? It's cheap, it's affordable for a common mwananchi. Na ndio maana tunasema wacha ma middle class wache kuenjoy peke yao. Tunataka hata pale mtu ambaye ako Kibera, mtu ambaye analipa rent ya 3500, mtu ambaye analipa rent ya 5000, mtu ambaye analipa rent ya 7000 to also have a good house that is affordable for him or her. Na ndio maana tunasema leo hii hizo ndio estate tunataka tuongeze to decongest the slums. So watu ambao wanalalamika ni watu ambao hata hawana mshahara, hawajui hata nchi inaenda aje, wewe ni kulalamika. Tulia pale, housing program iendelee na hiyo ndio itakuwa sawa. La mwisho, tumeona pale His Excellency Bwana William Samoei Ruto, daktari, jana akionyesha ukweli, yeye ndio daktari na yeye ile speech ambayo alipiga ni ukweli, ni ya PhD. Tumeona ile kizungu ambayo alipiga. Your Excellency, enyewe leo hii mimi najivunia na ninatoka kwa wazi kusema I was among the people who believed in you and I knew you are capable. Ile kizungu lichapa bwana. Unaweza imagine hiyo kizungu hasa Raila tumemweka pale. Atastamara saa ngapi? Ataongea saa ngapi? Umetutolea aibu, Your Excellency. For the first time in Kenyan history tumeonekana ni kama tuna rais, ni kama tujai kuwa na marais hii nchi. Tumeona leo hii hata nikiingia kwa simu yangu traffic iko kila mahali. People are booking hotels day by day, the parks, people are booking because they want to come and visit Kenya to see where William Samoei Ruto comes from. Your Excellency, tumeshukuru na si hata tunataka hata ulipwe allowance ya kupromote our country na kutafutia tourism.
Your Excellency, tumeshukuru na sisi tutakuunga mkono, endelea hivyo. Na hii tax unapo collect kwa wananchi, Your Excellency, kuna kitu mbaya ambayo mawaziri wanakuanga na hiyo tabia. Wananchi wamenyonywa na watu unajua wamenyonywa. Wacha wananchi wa feel for the services, Your Excellency. Leo hii, Your Excellency, ukiingia pale Mama Lucy hakuna madawa, lakini tumekatwa tax, tumekatwa tax ya NHIF, tumekatwa sijui nini ya nini. So let Kenyans feel for their taxes. Wacha ule mwananchi wa chini anapoingia Kenyatta, wacha asichukue 5 hours kukuwa admitted. Atunakalishwa pale 5 hour emergency ndio kuwe admitted. Wacha nikatwe hiyo tax, lakini services ni field services ziko, it's efficient, unaweza access madawa, unaweza access nini. Na hapo Your Excellency tutakuunga mkono, tutaendelea kuunga mkono. Si tunasema uendelee pale, change nchi, na tunajua tutaumia tu kwa miaka 3. In the next 7 years tutaenjoy in your legacy. Asante sana.